Shukrani sana mpenzi mtazamaji wa Pazia TV. Leo niko na mtumishi wa Mungu ambaye atajitambulisha mwenyewe. Karibu.
Amen. Mimi kwa majina naitwa Ashley Nassary, ni mtumishi wa Mungu na mtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na pia ni mtume, nimeitwa katika ofisi ya kitume. Kwa hivyo.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Naam. Hivi unafikiri ni kwa nini watumishi wengi wa Mungu wanapoteza nafasi zao tu pindi pale majina yao yanapoanza kuwa makubwa?
Okay, nashukuru kwa swali zuri. Kwanza lazima ujue kwamba kabla ya jina kitu ambacho kinaanza ni nafasi ya mtu. Mungu akamwambia Yeremia, tangu ungali tumboni mama yako nalikujua. Kwa maana yake Mungu anajua kusudi lako hata kabla hujaja duniani. So kinachoanza kwa mtu yeyote ni nafasi yake, aidha ni huduma au chochote. Kwa hiyo ile nafasi kwa kadri unavyoitumikia ndivyo ambavyo inakupa kuongezeka na inakupa jina. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinasababisha watu wanapotea au wanatoka kwenye nafasi zao ni kwamba baada ya wao au baada ya nafasi zao kuwapatia majina, wanaacha nafasi zao, wanaanza kuhangaika na majina yao. Kwa maana nyingine wanaanza kuhangaika na namna gani wanaweza kujenga status zao au kulinda status zao. So wanaachana na huduma kwa sababu majina pia yameshakuwa makubwa, so unakuta mtu anaanza kuhangaika na ile jina. So hiyo ndio sababu watu wengi sana wanashindwa kudumu au kukaa kwenye nafasi zao. So namna pekee ya kukaa kwenye nafasi yako muda mrefu ni kuendelea kuitumikia ile nafasi. Kwa hiyo kwa kadri unavyoendelea kuitumikia ile nafasi kwa uaminifu, ndivyo Mungu anavyozidi kukubariki na kukufungulia mipaka zaidi na jina lako linakuwa zaidi. So jina linapokuwa, usisahau kwamba kilichokupa jina ni nafasi. Kwa hiyo usije ukasahau nafasi ambayo Mungu amekupa. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inafanya watu wengi washindwe kukaa kwenye nafasi zao.
Naam. Lakini pia mwaka 2020 ulifunga ndoa na Bi Mariam Zabron. Lakini sasa hivi kuna vijana wengi wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Hivi unaweza ukawa na ushauri gani juu yao?
Ndoa ni kitu kizuri. Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema kabisa na amejipatia kibali. So kuna vitu ukiwa kwenye ndoa sio lazima umuombe Mungu kwa sababu ya kile kibali ambacho kiko juu yako. Kwa hiyo kuna provision ambayo Mungu anaiachilia ukiwa kwenye marriage. So marriage is good. So mimi sina maneno mengi, mimi sio mwalimu wa ndoa, lakini ndoa ni nzuri kwa sababu ni jambo ambalo ni la kimungu na ni jambo la baraka na ni jambo ambalo kama kijana Mungu akikupa neema kuingia kwenye ndoa, basi naamini kabisa itakuwa ni moja ya mlango mkubwa wewe kufanikiwa na kwenda mbali zaidi. Yeah.
Lakini pia tunaweza ukatusaidia tu kuwapa ushauri sasa hawa vijana je, wanaotarajia uwatie tu moyo wanapoingia kwenye hizi ndoa.
Ndio nimewatia moyo, nikamwambia ndoa ni nzuri na kila ndoa ina neema yake.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona ndoa ya mwingine imeharibika, sio kwamba na yako itaharibika. Kila mtu ana neema yake, kila mtu ana kibali chake, kila mtu ana maisha yake.
Naam.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ninawatia moyo vijana, ndoa ni nzuri wala sio mbaya kama ambavyo mnasikia.
Ndio. Ndio. Kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa kiufupi.
Wanaogopa majukumu.
Ya.
Vijana wengi sio kwamba wanaogopa kuingia kwenye ndoa, wanaogopa majukumu. Unajua
Majukumu kwa mtazamo wako wewe unaona kabisa majukumu ndio vijana wengi.
majukumu, unajua uchumi sasa hivi umeshikwa na wakina mama, mabinti, wakina mama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vijana wengi sasa hivi bado, yani ni kama kuna kitu kimegeuzwa hapo. Kwa hiyo that's why unakuta mimi najua sababu kubwa ya vijana kutokuoa sio kwamba ndoa ni mbaya, ni uchumi.
Sawa.
Ndio.
Kwa mwaka wa huu wa 2024 mipango yako ni ipi ya kihuduma?
Mipango ni mingi kama ambavyo mmeona.
Kwanza kama ambavyo mnaona kwamba nimekuja hapa Max. So mipango ni mizuri na mingine siwezi nikaisema.
Ndio.
So tunaendelea, tutakuwa tunatoa nyimbo nyingi nzuri, lakini pia tutakuwa na ibada kubwa nyingi yani kwa mwaka huu, ambapo sitaki kuziweka hadharani, lakini itakapofika muda nitaweka bayana. So mambo ni mazuri, tuendelee tu kuombeana na tuendelee kusapotiana kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Naam. Kutoka kwa mchungaji Raphael Yela kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika, nakumbuka aliandika, waimbaji wa nyimbo za Injili, tafuteni vyanzo vya kudumu vya mapato, muache kuishi kama ombaomba, kugombania sponsors mjini, kukopa bila kulipa. Unafikiri ni nini maoni yako kwa upande wako wewe kama wewe?
Nashukuru kwa swali, na mimi pia niliuona huo ujumbe.
Ndio.
Yeah, niliuona ni ujumbe mzuri. Yeah, ni ujumbe mzuri. Na mimi kitu ambacho naweza nikasema, kuna namna ambavyo kila mtu ameitwa, si ndio? Namna ambavyo mimi nimeitwa ni tofauti na wewe. So ni nzuri kama alivyosema, ni vizuri kutafuta vyombo vya mapato vya kudumu, ni kitu kizuri sana, umeelewa? Lakini kuna namna yani tunatofautiana maisha, kila mmoja mmoja, kila mmoja na background yake, kila mmoja na maisha yake, kila mmoja na namna ambavyo ameitwa. So unapomwona labda mtumishi wa Mungu au mwimbaji anafanya huduma ya uimbaji na hana biashara, sio kwamba hapendi, sawa, sio kama hapendi, lakini huwezi kujua ni mambo mangapi anayopitia. Unajua waimbaji wanapitia vitu vingi sana, waimbaji wana face vitu vingi sana ambavyo kimsingi wewe unaweza ukasikia tu wimbo, lakini huwezi kujua kwamba alipita wapi mpaka akapata huo wimbo, sawa. Kwa hiyo waimbaji wanapitia vitu vingi sana. Kwa hiyo nakubaliana na huo ujumbe wa mwalimu, ni ujumbe mzuri, ni ujumbe ambao unamata kwenye huduma. Lakini kitu nachoweza kusema, mimi siwezi nikamjaji mwimbaji yoyote kama hana biashara au kama amekwama sehemu, kwa sababu najua kukwama ni maisha. Yani all in all ni maisha. So mimi sitaki kujaji sana huo ujumbe. Ni ujumbe mzuri na uko sahihi 100%.
Ndio.
Lakini kitu ambacho naweza nikasema, wewe ukishiba haimaanishi kwamba na yule kashiba. Unaelewa?
Ndio.
Wewe kama umeshiba mshukuru Mungu. Sawa?
Ndio.
Yeah. Kama umeshiba mshukuru Mungu. Kwa hiyo hayo ndio maisha. Lakini all in all, sote tuendelee kumtumikia Mungu, kwa sababu kitakachotufikisha mbinguni sio njaa wala sio shibe zetu. Kitakachotufikisha mbinguni ni namna gani ambavyo tumeweza kutumikia lile kusudi ambalo Mungu ametuitia hapa duniani. So hata kama utaishi hautakuwa na biashara, hautakuwa au kama utagombania sponsors au hautagombania sponsors, hiyo haikupeleki mbinguni.
Ni kwamba wewe kama unaamini kwamba kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wanagombania gombania ma sponsors.
Kitakachokupeleka, sijawahi kukutana nao.
Naam.
Sijawahi kukutana nao na sijawahi kuwasikia. Yeah, sijawahi kukutana nao wala sijawahi kuwasikia. Ila nachojua katika huduma, Mungu huwa anatumia watu. Sawa? Kwa hiyo hata katika ukitaka kufanya kitu fulani, still bado Mungu atatumia watu, lazima atakuelekeza nenda kwa mtu fulani na nini, atainua watu. Mungu amesema katika neno lake, nitainua kabila za watu, si ndio jamani? Kwa hiyo Mungu anatumia watu, sio kwamba watu wanagombania labda sponsors au nini.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu kwa namna moja ama nyingine, kwa upande mwingine tukienda kwa upande wa pili, hakuwa sahihi.
Lakini yeye yuko sahihi kwa upande, yani yuko sahihi. Siwezi kusema hayuko sahihi, yuko sahihi. Kwa sababu ni unajua yani Yela mimi ni kama baba kwangu.
Naam, no.
Na mheshimu sana. So ni mtu ambaye ametransform vijana wengi. So ujumbe aliotoa ni ujumbe mzuri, uko sahihi 100%.
Naam.
Lakini mimi nilikuwa najaribu kuelezea kwa sababu mimi ni mtumishi na ni mwimbaji.
Ndio.
Na niko kwenye hiyo kwenye hizo nyenzo ambazo amesema. Kwa hiyo ninajua namna ambavyo tunaishi. Sawa?
Ninajua namna ambavyo tunaishi. Sasa siwezi nikaelezea sana kwa sababu ya muda, lakini in short ni kwamba tuendelee kuombeana ili sote tufike mbinguni.
Amina. Okay, asante sana. Una nini la kuambia wapenzi watazamaji ambao wanatazama sasa hivi kupitia Pazia TV?
Kitu ambacho naweza nikawaambia kwa habari ya huduma yangu,
Naam.
kama ambavyo nimesema kwamba we need support, tunahitaji kuombeana, tunahitaji kutiana moyo, kwa sababu huduma sio kitu rahisi kama ambavyo watu wanafikiria. Huduma inahitaji kujitoa, inahitaji kujidhabihu. Kwa hiyo kuliko uniseme maneno huko, basi niombee tu. Kama unahisi kwamba mimi nina madhaifu fulani, niombee tu. Niombee tu. So nasikia tu kusema hivyo kwamba mtuombee sana watumishi wa Mungu, waimbaji, kwa sababu hatuwezi kusema labda tuna face vitu gani, lakini all in all tunamshukuru Mungu. Yeah. So unaweza kuona tu nyimbo imetoka imeenda, lakini huwezi kujua behind that kwamba kulikuwa kuna nini, kuna vitu gani. Lakini wewe unasikiza wimbo unabarikiwa, na wimbo unakuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Lakini nyuma ya hiyo huwezi kujua mchakato gani nilipitia. So badala ya kusema sema maneno, it is better ukaniombea basi.
Kumekuwepo na wimbi la wasanii wamekuwa wakiingia kwenye muziki huu wa Injili, hawafanyi kama huduma, ila wao wanafanya kama biashara. Ili swala wewe kwa upande wako unalichukuliaje?
Yeah, unajua kwanza nikusahihishe hapo, sio wasanii. Unajua
Naam.
sisi ni watumishi wa Mungu, au tunaweza kusema ni wahudumu wa nyimbo za Injili, kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Na unajua kila mtu kuna namna ambavyo Mungu amemuita. Mungu anapokuita anakupa na maelekezo namna gani ambavyo unaweza ukaenenda katika huduma yako, si ndio? Mungu anapokupa biashara anakupa na strategics namna gani ambavyo unaweza ukaendesha biashara yako na ukafanikiwa. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho huwezi kukicontrol, si ndio? Kwa hiyo Mungu anapompa mtu kitu, kwa mfano mimi, Mungu aliponiita na alipoachilia hii neema ya utumishi, alinipa namna ya kuenenda, aliniambia utafanya hiki, usifanye hiki, si ndio? So na kila mtu na hatujaitwa kwa watu wote. Yaani mimi sijaitwa kwa ajili ya watu wote. Umeelewa?
Ndio.
Nimeitwa kwa ajili ya watu fulani. Huwezi kukubalika na kila mtu. Umeelewa? Kwa hiyo swala la wale wanaoweka viingilio au wanaofanya biashara, huduma kama biashara, siwezi kuwasemea. Kwa sababu gani? Siwezi kujua wakati wanaitwa walipewa maelekezo gani. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia sana hilo swala, kwa sababu mimi the way ambavyo nimeitwa labda sijaruhusiwa kufanya hizo biashara ambazo labda unafikiria watu wengine wanafanya, lakini siwezi kuwa doubt kwa sababu wao pia ni watumishi wa Mungu.
Tunazungumzia ile labda ni watumishi wa Mungu ndio wanatoa huduma. Mimi hapa ni mchungaji. Namuona kabisa yule ni mtu wa huduma mzuri kabisa, anafanya vizuri. Namuita aje kutoa huduma kwenye kanisa langu, lakini yeye ananipangia kiasi.
Unajua kwenye kupangiwa kiasi kuna mambo mengi. Sawa? Kwa mfano, mimi naishi Dar, huko Mbeya, si ndio? Unataka mimi nije kufanya huduma, si ndio? Na mimi na familia na watoto na majukumu yangu, yani. Ukiacha tu huduma na majukumu yangu. Kwa akili tu za kawaida kwamba mimi niache majukumu yangu nije kufanya huduma, si ndio? Alafu nirudi tu, yani nirudi tu, yani kwamba mimi nimeacha majukumu yangu na nini na nini. Kweli nimekuja kufanya huduma. Lakini wewe kama mchungaji huwezi kuona kwamba kuna haja ya kufanya kitu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Umeelewa? So anapopanga kiasi kuna vitu viwili. Kwanza, si kila mtu anaelewa thamani ya huduma alionayo mtu. Mimi naweza nikasema mimi utanibariki tu, lakini naweza nikaja Ukanibariki, yani ukani undervalue. Moyo wangu ukainama. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kupanga kiasi kunatokana na nini? Na hili wimbo la kwamba si kila mtu anaelewa thamani ya huduma. Kwa sababu mimi mpaka unavyoniona brother, ukiacha tu kwamba nimelipa gharama labda ya kutembea na Mungu, nimelipa gharama ya fedha pia. Niliingia studio, nilitumia fedha. Nilifanya hivi, nilifanya video, nilitumia fedha. So, sawa, amesema toeni bure, mlipewa bure, sawa. Lakini it's not a business, lakini tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukasapotiana ili huduma ziende. Mimi napokuja kwako nafanya huduma, kweli nakuwa nimeachilia kitu ambacho na nyie kitawapa hatua nyingine. Lakini kwa namna moja au nyingine lazima nyie muachilie na muangalie namna ambavyo mnaweza mkasupport huduma na mimi yeye ndio sababu natakiwa niende studio, natakiwa niende nifanye video, natakiwa nisafiri, natakiwa vitu kadha wa kadha na familia na hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni vibaya mtu kutaja kiasi. Sawa?
Ndio.
Siwezi kusema kwamba ni vibaya wala
Kwa bila kiasi fulani mimi siendi.
sio vibaya. Hiyo inategemeana tuna namna, tunajua kila mtu anakuwa ana utaratibu wake. Kwa hiyo ukikutana na mtumishi mwenye utaratibu wa kuchaji, inabidi ukubali. Sio kama sio mtumishi wa Mungu, sio kwamba eti hana Mungu, ana Mungu, lakini ni utaratibu wake. Umeelewa? Huwezi kujua ni gharama gani amelipa mpaka wewe unamuona pale. Na sio kama anafanya vile ili arudishe gharama, ila anafanya vile ili huduma yake iendelee kwenda mbele zaidi. Umenielewa?
Ndio.
Anafanya vile ili aendelee kufanya video nyingi zaidi, aendelee kurekodi zaidi. Na kama unavyofahamu muziki sasa hivi wa live na gharama.
Naam.
Kwa mfano mtu anafanya live recording anatumia milioni 30. Wewe unategemea ile milioni 30 anairudisha lini? Of course afanye biashara, lakini nataka nikufikirishe tu kwa haraka haraka. So anapokuchaji sio kwamba anafanya biashara, ila anataka angalie namna gani ambavyo anaweza akafanya huduma yake pia ikasonga mbele. Nafikiri hapo umenielewa.
Hapo nimekuelewa vizuri mtumishi.
Amina.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana mpenzi mtazamaji wa Pazia TV ambaye ulikuwa unatazama sasa hivi. Ulikuwa nami Clement Daniel Mbaga. Tutakutana siku nyingine na wakati kama huu hapa.